Okay, fine. Na karibu bwana bro. Karibu sana. Karibu Big Bongo TV. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Majina yako, umri wako na sehemu unayotoka?
Kwa majina naitwa Alvin Idi Shembaruku, natokea Tabata.
Okay. Tabata.
Yeah.
Alvin, unafanya issue gani?
Mimi ni mwajiriwa.
Mwajiriwa.
Ni mwajiriwa lakini pia nina ofisi yangu.
Okay. Unapenda kuwa na mwanamke wa aina gani?
Mi mwanamke ambaye nampenda mimi ni mwanamke ambaye ni charming girl.
Charming girl.
Charming girl. Alafu asiwe mrefu sana. Yaani awe size yangu. Alafu awe na rangi fulani hivi ya umanga.
Umangamanga ndo rangi gani? Nisaidie.
Yaani kuna rangi fulani hivi weupe sio weupe. Yaani huwezi kumdefine yani.
Ana rangi kama ya mtume, ukija huku na rangi kama maparoko, si ndio?
Siwezi kwenda mbali sana lakini tayari nishamuona.
Oh, kasha una bebe wake humu ndani, I don't know who. Lakini mimi nataka tuwafuate kwanza hawa ambao mpasua maputo and then tutakuja kuongea na watu ambao wamehold puto.
Okay.
Uko sawa?
Niko fresh.
Njoo hapa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Majina yako tafadhali na sehemu unayotoka, umri pia.
Naitwa Maridhia au ukipenda Pinki, natokea Tanga, miaka 25.
Yes.
Yeah.
Kwa nini mpasua puto?
Nimepasua kwa sababu yani sijapenda. Sijapenda jinsi alivyojieleza.
Hujapenda nini?
Kwa sababu amesema kwamba anahitaji mtu charming.
Na wewe umepoa.
Na mimi nimepoa poa. Ona anaweza asinipende.
Wewe umepoa.
Alafu anataka rangi ya mtume.
Unakuona kabisa hujapoa wewe.
Eh?
Unakuona kabisa umechangamka. Umepoa wapi?
Sijachangamka jinsi anavyotaka yeye.
Hivi ni kweli anavyosema?
Ni kweli. Sijavutiwa na yeye pia.
Okay. I don't have any comment here.
Wala hajakosea.
Turudi hapa. Mambo vipi?
Poa.
Ha, ilo tabasamu la nini tena?
Hamna, nimefurahi tu.
Umefurahishwa na nini? Au ndo moyo unafurahi?
No.
What?
Mi nimefurahi tu baada ya hivyo maelezo yake.
Okay, fine. Majina yako, umri na sehemu unayotoka?
Naitwa Elizabeth, natokea Gomsemina, na miaka 20.
Okay, kwa nini bado umeshikilia puto?
Nimempenda maelezo yake na yeye by the way alivyo.
Kampenda maelezo yake na yeye by the way alivyo. I'm talking just like her. Hizi ni pozi zake jamani, watu wakiwa hawajapasua puto wana pozi za kuzungumza. Alafu akipasua puto uso ni wa mbuzi, nisikutaki. Ila nyi wadada. Aya, tuambie kitu gani umekipenda kwake, muonekano sawa, maelezo yake sawa, kitu gani kingine ambacho unasema yes, he is my type?
Yaani sina cha kuelezea sana.
Okay.
Siwezi nikasema hivyo, si mfupi, si nini. Yaani hivyo by the way alivyo ndio nimependa kutoka moyoni.
Ulisema unataka mwanamke ambaye anataka kulingana kidogo kimo na wewe.
Kidogo tu.
Hapa vipi?
Kuna kitu amekosa.
Kuna kitu kakosa.
Nataka mwanamke mcheshi. Yaani mcheshi kwa sababu mimi ni mfanyabiashara kwa upande mwingine. Ni mwajiriwa lakini ni mfanyabiashara. Kwa hiyo nataka mwanamke ambaye tukimwacha kwenye biashara mambo yanaenda.
Okay. Okay. Thank you. Give it to me. Okay, tuje hapa sasa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Unacheka vizuri.
Asante.
Umependeza.
Asante.
Nani kakuvalisha bwana?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe? Basi uko vizuri.
Asante.
Jina lako, umri wako na sehemu unayotoka?
Naitwa Agnes, na umri wa miaka 18, natoka Temeke.
Una miaka mingapi?
18.
18. Kwa nini bado hujapasua puto?
Nimempenda.
Umempenda? Umempenda na nini yani? Ati anaona aibu. Ehe, umempenda na nini?
Ni vitu vyangu, yani.
Acha watu wana vitu vyao humu ndani, alafu kuna kauli nyingine unasikia sio vitu vyangu. Ehe. Ana kitu gani kikubwa ambacho sisi hatukioni?
Nyie hamwezi kukiona. Mimi ndo nakiona.
Kuna macho mengine Mungu akujalia unakiona hicho kitu.
Yeah.
Na sisi tutaomba Mungu atupe hicho kitu tuone na sisi ni nini. Eh bwana, na comment yoyote?
Hapo ndo nimefika hapo.
Wala siendi mbali.
Kwa hiyo kumbe vitu vyako ulivyokuwa unaviona vipo mbele yako hapa.
Wewe mwenyewe si unaona?
Ah, mtoto minanari, si ndio?
Angalia jinsi alivyo.
Wenyewe wanasema mtoto mashallahu.
Nimegonga humo humo.
Umo umo. Kwa hapa biashara zitakwenda
Hapo fresh. Hata ukimwacha hata ukienda kupalangana huko unajua kabisa hapa mambo yataharibika nyuma huko.
kabisa yani. Sawa. Mimi naomba kwanza tuje hapa before kukupa go ahead yoyote. Mambo vipi?
Poa.
Jina lako, umri na sehemu unayotoka.
Naitwa Cecilia Abdalla.
Kwa nini bado uko na iputo?
Mi nimempenda na ni type yangu na ni vitu vyangu kama Bezo alivyosema.
Lakini kuna mwenzio bado akashikilia puto. Unajipangaje na hii vita hapa kuchukua, yani wewe ndio uwe wa kwanza kwa huyu baba hapa? Uko tayari kumpoteza?
Kama mwenzangu kashamchagua, yani niko tayari kumpoteza tu.
Kwa hiyo hata ungetoka naye hapa uko nje usingepigania penzi lako, sio? Wewe una comment yote?
Ukiona hivyo ujue hajanipenda.
Kwani ulimpenda? Wewe ulimuelewa?
Hamna, kuna kitu kimoja amekosa.
Kipi hicho?
Rangi.
Rangi.
Si unajua kutofautisha.
Ah, okay. Sasa una jicho.
La mwewe.
Haya bwana, kwa hiyo mimi naomba tu nisaidie stick please. Okay. Dada, naomba usogee hapa. Tusogee hapa. Yes, so hii ni kapu yetu ya pili katika episode ya 15. Nimesema episode ya 15 iko na baraka nyingi sana. Usiogope. Episode hii bana inaenda kukujulisha kwamba wewe ukikosa haimaanishi kwamba utakuja tena utakosa mpenzi. Kama unavyoona hapa, watu tayari wameshapatana, watu wampendana, kuna watu wana macho ya mwewe wamesema. Na mimi sitaki kuzungumza mengi. Una lolote la kumwambia?
Mimi ninachotaka kumwambia tu ni kwamba mimi nitampenda kwa dhati, nitamjali, nitamsikiliza. Hivyo mambo mengine tutarekebishana.
Na wewe?
Mi pia nitampenda kwa dhati, nitamsikiliza, tutasikilizana, nitamheshimu kama mwanaume. Hivyo.
Okay. Mimi bwana sina chochote cha kuongea hapo. Naomba mkumbatiane. Ah, ili puto ni la kwako. Hii episode ya 15 nimechangamka. Watu hata puto wanaona nzito kwenye hug. Can you just hold it? Hiyo ni ya kwako mama. Na mimi nawaruhusu muende mpendane, mfanyiane biashara nzuri. Kwa heri mama. Hey, safi kabisa.